Huyu kijana ni amedevelop mfumo wa kupima afya ya udongo na digital platform. Hii ni mfumo jumuishi wa kusimamia kilimo na ameingia katika program, katika hii AGRF inayokuja, katika wale Watanzania walioingia kwenye what they call deal room, katika mmojawapo wa kampuni ya vijana wa Kitanzania walioingia ni huyu.
Okay.
Tunafanya naye pilot kwenye tobacco sasa hivi na tunaenda naye sasa hivi kudigitalize the BBT farm zote kwa kutumia hizi technology, kuanzia soil, kupima afya ya udongo, kuchukua records za shambani na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Ni yeye mwenyewe ka develop solution, alikuwa ameajiriwa TCU lakini kaamua kuenda kufanya ubunifu na kuingia kwenye area hiyo.
Okay. Umeajiri wangapi?
Nina vijana 15 na 8 ni wanawake wanaofanya coding.
15. Okay. Mm.
Na mfumo huu unachokifanya unasimamia huduma zote za ugani tangu anapoandaa shamba.
Mm. Mm.
Akiwa anataka kuandaa shamba inamwambia, je, unataka kupima udongo? Kwa tukatengeneza soil scanner.
Mm. Mhm.
Tunazitoa kwa maafisa ugani, tumesambaza soil scanner 50 ambazo kila mkulima anapoenda kununua udongo, kuna nani fertilizer, anapima udongo anaondoka na ripoti fertilizer
Mm. Mm. Kupima ile result yake. Mhm.
application plan.
Mm.
Na sisi ndo tunao digitize mradi wote wa Feed the Future Kilimo Tija.
Mm. Okay. Okay.
Pamoja tumeungana pia na Farm to Market Alliance WFP na tumewafikia wakulima 33,000 ambao tunafanya nao kazi.
Mhm. Mhm. Good.
Na sisi tunachoomba kwa sisi tumetengeneza hizi soil scanner, tunatengeneza kwa shilingi 500,000 na tunataka tuwafikie wakulima wengi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa serikali ikiwekeza kwenye hardware, sisi tu innovate.
Mm.
Na sisi tunakushukuru sana mheshimiwa, kwa sababu wakulima wengi ambao tunadili nao ni wale ambao kwenye irrigation scheme inakuwa ni rahisi kuwafikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Bashe ametupa nafasi ya kudigitize pia hawa BBT, kwa maana kwamba kuhakikisha wanapata huduma ya ugani kwa kutumia akili ugani ya MazaoHub.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa. Mm. Haya, ongezeni jitihada.
Asante sana.
Kilimo peke yake ndio kitatukomboa.
Shukrani sana.
Madini sawa, mengine sawa, lakini kilimo sawa.
Asante sana.
Haya, asanteni sana.
Asante sana mama.
Mheshimiwa Rais, hapa ni horticulture, ni eneo la horticulture. Hapa mbele yako kuna watendaji wa TAHA. Eneo hili lote mwanzo mpaka mwisho tumeweka ni eneo la horticulture peke yake. Kwa hiyo hapa kuna makampuni ya off-taking, na kwa sababu ya kuwaweka hapa, program ya BBT itakuwa majority itakuwa under horticulture. Kwa hiyo kuweza kuwakutanisha na makampuni. Na katika hili eneo lote, Mheshimiwa Rais, mwaka juzi unakumbuka uliweza kutukubalia kuwa na incentive scheme kwa ajili ya packaging material ya mazao ya horticulture.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ipo kampuni mojawapo ambayo sasa ni local producer wa maboksi kwa ajili ya kusafirisha mazao ya horticulture.
Mhm. Yeah. Mm.
Lakini vile vile mbele yako hapa tunaye mission director wa USAID.
Mm. Mm.
Unakumbuka ulivyoenda mwaka jana Marekani ukakutana na viongozi wa USAID na administrator wa Samantha Power na kuturudishia program ya Feed the Future.
Yes. Mm. Mhm. Madam Samantha Power. Mm. Yes.
Nataka tu nikupe taarifa njema, tuna mradi mpya ambao utakuwa ni wa horticulture wa dola milioni 24 ambao wanatusaidia watu wa USAID na implementing agents kama TAHA na wengine na private sector kwenye eneo hili.
Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Na leo yeye ndio yupo, huyu ni amechukua nafasi ya Kate, ndio sasa hivi amefika nchini na atakuwa ndio kama representative wa development partners leo kwenye shughuli.
Yeah. Mm. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo naomba nimkaribishe mtu wa TAHA.
Mm.
Lakini namba 2 mbele yako pale ukiwaona kuna Avo Africa.
Mm.
For the first time, Mheshimiwa Rais, sisi mwaka huu tumepata international certification ya grade 2 ya avocado yetu nje kwenye EU standards.
Okay.
Na measure ilikuwa ni moja tu. Mwaka jana ulitoa ruzuku ya pembejeo.
Mm.
Moja ya eneo ambalo lilikuwa linatuangusha kwenye avocado ilikuwa ni pest management kwenye wilaya ya Rungwe.
Yes.
Majority ya avo za Rungwe zilikuwa zikienda sokoni zinadondosha nani grade ya Tanzania. Kwa hiyo tulivyowagawia wakulima viuatilifu kwa ajili ya kupulizia, imeimprove nani quality ya avocado ya Rungwe na kureduce wastage iliyoko Rungwe.
Yeah.
Ukipita hapo utaona tumepata certification Kwa hao hatua hii unayochukua ya transformation ya bandari kwetu sisi inatusaidia sana upande wa kilimo, kwa sababu container kulitoa Njombe kulipeleka Mombasa ni dola 9,000 na kwa sababu tu ya infrastructure. Lakini tukitumia port ya Dar es Salaam tutatumia dola 4,000 reefer container. Kwa hiyo hizi hatua ambazo Mheshimiwa Rais unachukua bold decisions za pale bandarini, kwetu sisi upande wa agriculture ni muhimu sana, kwa sababu 90% ya horticulture produce hazipiti bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ya shida ya efficiency iliyoko pale. Kwa hiyo na hatuna green belt ndio watakayojenga katika, najua kwenye hiyo component wanaokuja DP World wanaweka hizo cold chain facility na vitu vya namna hiyo ambavyo vitatusaidia kupunguza gharama za export na kuweza kuimprove price ya mkulima.
Na hatuna green belt, private sector ndo watajenga pale green belt.